Yalianza safari zake ama shughuli zake mwaka wa 2016, lengo likiwa ni kukabiliana na msongamano wa magari ndani ya jiji hili kubwa la kibiashara Afrika Mashariki na kuharakisha usafirishaji wa watu pamoja na bidhaa kutoka eneo moja kwenda jingine. Mwanzoni mambo yalikwenda sawa sawia, lakini siku za hivi karibuni kumekuwa na changamoto za hapa na pale, hasa watu kujaa pomoni, lakini pia msongamano mkubwa wa abiria vituoni.
Biashara ile inakufa. Kwa hiyo leakage haiko kwenye vifaa, leakage iko kwenye uongozi.
Kwa mwendeo huu, na sisi watu walemavu watujali katika kwenye usafiri na sehemu zozote, wakituona watusaidie. Ndio hicho nachokitamani.
Sasa kukabiliana na changamoto hii, asubuhi ya leo mabasi mapya kadhaa yametolewa.
Leo asubuhi tulianza na gari takriban 20, lakini mpaka kufikia saa 10 11 zitafika idadi ya gari 60 ambazo tulitakiwa tuingize huku kwa ajili ya sasa hivi kuanza. Wakati tunamalizia process nyingine na kule Mbagala, time yoyote kuanzia sasa nayo tutaanza kazi kwa pamoja.
Tumeona tuchukue mabasi 60 yaingie kwenye barabara hii, na imeanza leo. Na kwa kuanza leo ilikuwa lazima tukamilishe mifumo ya gesi, kwa sababu mabasi haya yote yanatumia gesi, na mabasi yanayokuja yote yatakuwa yanatumia gesi au umeme. Kwa hiyo pia tumetangaza kampuni binafsi zichukue nafasi hiyo kujenga vituo vya umeme kwa ajili ya kuchaji magari, vituo vya gesi kwa ajili ya kuongeza gesi.
Swali linasalia, hatua hizi ambazo zimechukuliwa, je, zitakuwa ndio mwarobaini wa kudumu ama tutaendelea kuona hatua zaidi zikichukuliwa ili kurudisha heshima na hadhi ya mradi huu mkubwa na wa kujivuniwa ambao ulianza mwaka wa 2016?